Nimesikia ndugu yangu Masai akasema ya kwamba sijui nani Ruto. Unajua Masai sijui, wacha tu ninyamaze. Nataka kusema hivi. Wacha hii katiba ibadilishwe kama Kalonzo ashakula Biblia. Si wakati huu. Yale dhuluma wametufanyia tuwezi badilisha katiba. Tutabadilisha katiba kama tuko kwa kiti. Wao pia tuwatumie vile wametutumia ndio tubadilishe katiba. Mbona wakati wanaona ya kwamba tuko kwa njia ambayo tunaweza kuchukua serikali, wanataka kuleta mambo ya kubadilisha katiba hatutaki. Kwanza watekeleze yale katiba jinsi ilivyo. Mambo ya police reform hiyo hawajafanya. Mambo ya ardhi hawajatekeleza. So ni katiba gani wanataka kubadilisha? Kwanza watekeleze hii katiba jinsi ilivyo ndio walete mabadiliko. Hatuwezi fanyia katiba mabadiliko kama hawajatekeleza yale ambayo inafaa kutekelezwa. Na ole wenu watu wa UDA na Kenya Kwanza. Hii ndio matunda mulipanda na hii ndio matako juu kichwa chini, bottom up. Ya kwamba mulitaka na mukapata. Ya kwamba Mr. Rais, ndugu wa Yesu mdogo, Pope Nicholas William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, anafanya siasa, Excellency Sir, anafanya maendeleo juu ya barabara, tena juu ya magari. Hapo ndio kuna ofisi na ndio kuna maendeleo. My friend, kama hii serikali wanasema wanajali maslahi ya wananchi, wanajali maslahi ya wale ambao wafanyabiashara, kwa nini huu jamaa ya Rai wanasukumwa? Pili, kwa nini Mumias ijafufuliwa? Tatu, kwa nini cartel ambao wenye wako kwa majani chai na kahawa hawajakamatwa? Nne, kwa nini hawajapandisha bei ya maziwa? Kwa sababu wao ndio wako kwa serikali, sio Uhuru Kenyatta tena. Ya mwisho, kwa nini unga ya ugali haijateremshwa ikuje 100 vile walisema? My friend, mutajua serikali ya Mungu hakuna kupinga. Mutajua kudili na Mungu ni ngumu, afadhali saitani. Kwa sababu vitu ya saitani haraka haraka, lakini ya Mungu pole pole na unaumia. My friend, raundi munarudishwa 1992 hadi 1987 wakati Daniel Toroitich Arap Moi alichukua serikali, ya kwamba mtoto wako hauta afford kusomesha mtoto, utamsomesha unampea kazi gani? Na wengine bado wanaiba mfugo kwa karne hii. Wewe unataka kusomesha wako peleka wapi? So wanataka wafanane kama wao pia waibe mfugo. My friend, tutoke kwa hiyo cartel no kumbafu no jinga ya juu. Mambo ya ofisi ya prime minister, ofisi ya nini? Hizo hatutaki. Kentu sema hivi ya kwamba William Ruto, mimi kama mjukuu ninakuomba ya kwamba ifikao kesho ama hii wiki tarehe 1 uniongezee sukari 2 kg ninunue 600.
600.
600 kilo 2. Ya pili uniongezee unga ya ugali 2 kg ninunue 350. Ni bottom up au sio bottom up? Sino tunatoa chini tunapandisha juu. My friend, mtakula kwa mlango ya mama yenu. Mmetuchezea muda mrefu. Rais moja Monday to Monday juu ya gari ametenga bilioni 40, ametenga bilioni 200, ametenga bilioni 10 na kufanya ni mradi hewa. Peleka Western kabisa, sio kwetu. Peleka Western. Hatuwezi kaa katika serikali ya walaghai, serikali ya kutenga, serikali ya mama mboga. Mama mboga kama hawezi peleka mtoto shule, ni mama mboga gani? Millicent Omanga, mtu ya bodaboda ambaye anatoka Luo Nyanza, Evans Odhiambo Kidero, mtu ya mkokoteni na wilbaro, Musalia Wycliffe Mudavadi, mtu ya baskeli ambaye ni mtu ya kiosk, Papa Francis Atwoli. My friend, mnasikia hizo majina? Watu wa bilionea ndio mama mboga, ndio watu wa wilbaro. Nyinyi mtajua William Ruto ni nani, na mtajua mbona William Ruto alikuwa ameuza kuku na akakuwa rais, na ameuza kuku na akona chopa 5. Wewe pia uza kuku, nunua chopa vile vile mtu amenunua. Asanteni sana.
Asante sana. Tumefika.